Mbali na hao mtazamaji, ni kwamba imekuwa ni miezi 9 baada ya mlipuko wa gesi eneo la Embakasi ulioacha baadhi ya waathiriwa na makovu ya maisha. Mmoja wa waathiriwa wa mlipuko huu ni Esborn Okenye ambaye alilazimika kuhama mji na kurudi nyumbani Kisii kuanza upya maisha yake. Osborn na familia yake sasa wakidai haki kwa kuwa hawana tena hata uwezo wa kufanya kazi. Crispin Otieno alimtembelea kijijini na hii hapa taarifa yake.
Ni asubuhi tunapofika katika kijiji cha Kobonyo maeneo ya Mugirango Kusini baada ya safari ya zaidi ya kilomita 50 kutoka mji wa Kisii. Utulivu na mazingira mazuri ya kijiji hiki ukitukaribisha. Licha ya utulivu huo, familia ya Esborn Okenye imeamua kujiliwaza hapa baada ya kuhama kutoka jijini Nairobi kufuatia mkasa uliowafika Embakasi. Esborn, mzaliwa wa kwanza katika familia ya watu sita, anazongwa na mawazo. Mwilini ni makovu tele. Kijana huyu alikwepa kifo kwa tundu la sindano baada ya gesi kulipuka na kusababisha vifo vya watu zaidi ya watatu.
Walifanyia skin grafting. Ukiangalia miguu hii walikata ngozi kutoka hapa wakiongezea huku kwote ni ngozi iliongezwa. Za mwili ingine sina ngozi.
Baada ya kisa hicho, Esborn alilazwa hospitali ya rufaa ya chuo kikuu cha Kenyatta kwa wiki moja bila kufahamu alipokuwa. Amefanyiwa zaidi ya operesheni 4. Alipopata nafuu,
Nilikuwa nafanya kazi ya mjengo, mimi nilikuwa fundi wa mjengo. Wakati niliumia, sasa nikaona sitawezana maisha ya Nairobi na familia niko naye hapa ilikuwa inahitaji kukula.
Watoto niko nao ni wadogo, wakati mwingine tunalala njaa.
familia yake ikilazimika kufanya kazi ya kijungujiko kujikimu katika mashamba ya majirani hapa. Nyumba hii ya mabati ndiyo amejisitiri na wanawe wawili kwa pamoja na mkewe, ila wanahisi wamesahaulika na serikali tangu kisa hicho cha Februari.
Sasa hapa nyumbani nategemea mimi, na mimi kuna watoto wa shule, kwa watoto ine wa secondary. Sasa hiyo maisha inakuwa ngumu, pesa ndio hakuna. Iko sita iko.
Kwa sasa familia hii inaendelea tu kuishi kwa matumaini kijijini kuwa siku moja nuru itaonekana gizani. Akiwa hapa nyumbani, Esborn anashindwa pa kuanzia wala kumalizia. Familia yake inazidi kutoa wito kwa serikali kukumbuka familia zilizoathirika kutokana na ajali hiyo ya Embakasi iliyowaacha na masaibu chungu nzima. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Mugirango Kusini, kaunti ya Kisii.